Na t-shirt acheze mechi, toe nduki Terminal 3.
So na support.
Hawa wanaenda wapi? Hata leo tumewatimua hapa. Mnafuata nini? Nyinyi mmetangaza mchezi mechi. Maana si mnafanya mazoezi. Hapa hakuna mazoezi. Hapa Simba na KMC wanacheza mechi. Tumewaondoa hapa. Walikuwepo hapa. Tumwambia kama mmetumwa mmepewa mizigo, Simba atoe sare ama afungwe, ondokeni, nendeni Gymkhana kaangalie mazoezi ya timu yenu. Sababu nyinyi sasa hivi mmeshajitoa kwenye ligi, nyinyi mnacheza mazoezi. Tuachieni kina Mguto, tuachieni kina Almas Katongo na Karia wetu, tunacheza mechi. Yeye wa mazoezi katafuteni shirikisho lenu la TFF. Lingine sio hili. Kaanzisheni la kwenu. Kwa hiyo tumewaondoa hapa. Tumebaki wenyewe.
Wanasema unaonewa sana.
Wanaonewa na nini? Unaongoza ligi, umechukua ubingwa mara tatu. Sawa? Leo hii unaonewa na kipi? Simba ambaye haongozi ligi haonewi. Yeye unaongoza ligi unaonewa kweli? Hiyo si aibu? Kwa hiyo manake wanatudhalilishia taifa letu kila siku. Kama jana nadhani walikuwa pale wazee wao, vijana, kina mama Jangwani pale wamejazana mna.
Jangwani
Mimi nilikuwa najua labda kuna mtu anaolewa. Walipokuwa wanashangilia, nilikuwa najua kuna mtu anaolewa.
Ah, mnandi.
Mimi bado nusu nisogee kwa sababu nilikuwa Magomeni tu pale. Mikumi sio mbali. Nilikuwa nichukue boda pale ni request niende. Kumbe rafiki yangu wanaendelea kugongelea msumari pale pale, hawachezi, wanaimba kabisa. Hivi wazee wana miaka 70 80 wamekaa pale wanasema hawachezi. Nyinyi ndio mnapeleka timu uwanjani. Timu anapeleka Engineer Hersi na tajiri wake kashamwambia anataka ubingwa mara ya 4. Peleka timu. Sasa wewe unakula miogo yako shamba huko unapiga piga kelele sichezi mechi. Acheze kwenu huko. Wewe kacheze ngoma, kacheze singeli.
Kwa maana hiyo unataka kusema Mnandi kwamba wanacheza mechi.
Mechi wanacheza. Watake wasitake, mechi watacheza. Yaani watake wasitake, mechi watacheza. Sawa? Engineer Hersi anataka cheo serikalini, naye anataka kuwa kiongozi serikalini. Juzi kaonekana kaenda bungeni, kaenda kuuliza jamani nifanyeje? Kaambiwa peleka timu. Usipopeleka timu huwezi kupata cheo hapa. Nani utamuongoza wewe? Mwananchi atakubali kukupigia kura? Kwa hiyo sasa engineer anataka uongozi. Kama mlikuwa mjui nyuma mwiko, engineer anataka kuwa kiongozi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Acha kwenye mpira. Sasa wewe utapata wapi uongozi kama timu hujapeleka uwanjani? Sekta ndogo tu ushindwe kuisimamia. Wakupe nchi? Nani anakupa nchi? Kwa hiyo kaambiwa peleka timu. Kwa hiyo hao waliojazana Jangwani pale. Wewe ushamwona engineer na ofisi yake Jangwani pale? Pale wamepigwa rangi wao, waende wakapiga kelele pale. Sasa wasiangalie, wasipangue zile rangi. Maana wamejazana pale kina mama, watoto, wote wamejazana pale wanaimba hatuchezi mechi. Uchezi mechi wewe umemsajili Pacome, umemsajili Aziz Ki. Unajua shilingi ngapi wale? Watu wameng'ang'ania kumbakisha hapo. Wewe unaenda kuandamana uchezi mechi. Kwa hiyo umesajili timu kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo wao wabaki kwenye mazoezi. Lakini taarifa tulizokuwa nazo, tajiri na mfanyakazi wa tajiri washakubaliana lazima wapeleke timu.
Tajiri
Na mfanyakazi wa tajiri wamekubaliana lazima wapeleke timu. Tajiri anataka kombe la mara 4. Sawa, mfanyakazi wa tajiri anataka uongozi serikalini. Kwa hivyo vitu viwili vyote wanavitaka. Watakosa kupeleka timu. Kwa hiyo mimi naamini hao wanaoandamana tutaonana tarehe 15 mwezi wa 6, tutaenda kupeana 5-5.
mmemfunga mwenye nyumba leo KMC.
Kumfunga mwenye nyumba ni jambo la kawaida kwa sababu sisi tushazoea kucheza na mwenye nyumba. Tushampiga goli 4 mechi ya kwanza, leo kajifanya kabana, kaanza kutufunga goli hapo. Kafungua mlango, tukamwambia umefungua mlango lakini tunatia kufuli. Chumba chake mpaka sasa hakilaliki, leo ataenda kulala baharini. Hawatolala hapo. Sasa wapo. Msio chakula chukua watu wamefanya comeback ndani ya dakika 0. Alafu kipindi cha pili anambia chukua hiyo. Alafu anambia nendeni mkalale baharini. Nyinyi ndio wenyeji, lakini sasa hapa tunatamba sisi. Tunalala sisi, mwenye nyumba leo halali.
Jiwe lililokataliwa na waasi leo hii linatamba KMC Complex. Udo Joshua Mutale.
Joshua Mutale ni mchezaji bora, ni mchezaji amekuja hapo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamwasili. Unajua nyuma mwiko mchezaji wa kumhitaji. Watafanya kila njia, wataenda kokote pale ili mradi mchezaji asifanye vizuri. Sisi tumeenda tumemfungua. Joshua ndio huyo, kashafanywa service, chuma kimerudi. Na leo umeona hapa man of the match. Joshua amerudi. Joshua anatuma salamu kwa Isibel Khan, alikuwa anawatamani sana wale wa Misri, lakini binafsi alicheza dakika chache sana, lakini sasa anaenda kuanza. Mwalimu ashamwambia unaenda kuanza. Naamini huku kuna Elie Mpanzu, huku kuna Joshua Mutale, lakini huku kuna Kibu Dennis. Sasa sijui ataanza na nani. Anapewa kazi ya kuchagua aanze na nani. Maana wote vibelengi. Ataanza na nani? Hiyo ni hatari. Kwa hiyo saizi wajiandae na wao, kama watachapisha t-shirt wacheze mechi wachapishe sasa. Maana wenzao huko hawatutaki sasa hivi. Tuna elimu moja tu, hawachezi mechi. Msimu ujao tuna Elie Mpanzu watano. Hawa watatoka kabisa ligi, wataenda huko huko Rwanda kwa Paul Kagame huko, sababu wanachama wao. Wao watahamia huko. Elimu moja tu hawataki kucheza mechi. Msimu ujao kuna Elie Mpanzu watano. Watacheza mechi, hata mazoezi watakuwa wacheze. Watahama nchi kabisa. Kwa hiyo waondoke mapema. Tuna kazi kubwa. Kwa hiyo tujiandae wa Tanzania kuisupport timu yetu inakoelekea Morocco. Lakini pia tujiandae kwa ajili ya kuvaa suti za ubingwa. Wana Simba kokote mlipo nchi nzima. Siku ya tarehe 25 mwezi wa 5 natoa kodi mapema hii. Msemaji atakuja kujazia, ila mimi natoa kodi mapema. Wana Simba wote hutaki kuvaa jezi nyeupe wala jezi ya bluu. Siku ya tarehe 25 mwezi wa 5 wote tunatakiwa tuje na rangi ya moto. Wote tuvae jezi nyekundu tupu. Uwanja unatakiwa utapakae nyekundu tupu. Benjamin Mkapa, kila mmoja usiokuwa huna jezi nyekundu nunua mapema. Siku hiyo tunataka jezi nyekundu. Wewe nyuma mwiko na jezi yako ya njano katafuta sehemu ya kuangalia mpira. Sawa?
Kama hutaki kuvaa jezi ya Simba, vaa jezi ya Coast, vaa jezi ya Real Madrid, vaa jezi ya Arsenal, vaa jezi ya nani ya ndugu zetu Bayern Munich, vaa ya Liverpool, zipo nyekundu, njoo utaiona Simba. Sio lazima uvae jezi yenye logo ya Simba, lakini siku hiyo tunataka tutawale nyekundu tu. Hatutaki njano wala kijani wala nyeupe, ni nyekundu tu. Kwa hiyo wana Simba tujae kwa wingi, tiketi zikitangazwa tukate haraka